Siku ya leo DC wa Insta maarufu kama Mwijaku amepiga stori na waandishi wa habari. Miongoni mwa vitu ambavyo DC wa Insta aliulizwa ni pamoja na ukweli wa bifu ya msanii Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA. Kama utakumbuka, siku tatu zilizopita msanii Diamond Platnumz alikuwepo pale Wasafi Media kwenye masafa ya 88.9 katika kipindi cha The Switch, na Diamond Platnumz alihojiwa swali hilo na mtangazaji Lil Ommy akimtaka aweke wazi nini ambacho kilipelekea ugomvi wake yeye na ALIKIBA, ama nini ambacho kilipelekea Diamond Platnumz kuwa kwenye bifu nzito na msanii mwenzake ALIKIBA. Kama utakumbuka, Diamond Platnumz alielezea mambo mengi ambayo huenda ndio ilikuwa chanzo cha yeye na msanii ALIKIBA kuingia kwenye mtafaruku mkubwa na kuwa na bifu nzito mpaka siku hii ya leo. Hebu msikilize hapa msanii Diamond Platnumz akifunguka mara tu baada ya kuulizwa na mtangazaji Lil Ommy nini chanzo cha bifu yake na ALIKIBA.
Nikwambie story.
Mm.
Ni kwa mimi jua mimi sinaga na matangia nimetoka. Na hata nilivyotoka nilikuwa nataka sana nifanye nyimbo na Ali.
Oh yeah. Mm.
Na nitakwambia kweli kabisa, mimi miongoni mwa watu ambaye Ali na heshima yake ambayo nampaga kubwa. Tokea alivyotoka mpaka leo anapambana kuwepo pale.
Mm.
Kwa akili ndogo unaweza kuona jambo dogo, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Mm.
Hakuna kitu kigumu kama ku maintain status. Kuna mheshimu sana kwenye hilo.
Yeah.
Tangia ametoka mpaka amefika kufika pale, ameweza ku maintain status yake mpaka leo akitajwa watu wanatajwa. Lakini sasa hapo kwenye mapishano ambayo alilazimishwa na mimi nilikuwa naniuma kama sasa tunakaa tunagombana nini? Do we have to fight?
Mm.
Na nilipotokea studio nakumbuka nilikuwa niko studio, nilipokuwa niko studio nikawa nataka kuna nyimbo nilikuwa sema tufanye nyimbo, tufanye nyimbo kwa sina noma yani fresh. Tufanye nyimbo, kwani tufanye nyimbo pamoja yani hii love tu mimi naona hivyo.
Mm. Mm.
So akanikuta studio na record kwa KGT, nikasema hey bana tena siku hizi afu mimi niko na record kwa KGT afu alikuwa na producer zake. Tufanye nyimbo, kamplay nyimbo ya La Salama. Sasa mimi naweza nikafuta verse yangu ya pili ukaingiza verse.
Mm.
Akasema sasa mwenyewe nadhani labda hakuwa tayari kwenye kufanya na nini, kufanya verse.
Mm.
Alifanya hard lips tu za juu. Sasa kwenye nyimbo kufanya hard lips za juu haikai sawa, kwa sababu hata shabiki wako mwenyewe akisikia na kuonaje.
Mm.
Kwa shabiki wangu, kwa sababu unatakiwa utie verse, baada ya kutia verse ndio inakuwa fresh. Mtu asikie verse ya kwanza, wewe verse ya pili.
Mm.
Hata mimi nilikuwa niko comfortable nyimbo yote kufanya. Yaani mimi sichukui mambo ya personal chuki. Yaani mimi naona kwangu mimi ni ushamba.
Mm.
Kwa maana hakufanya hivyo. Basi baada ya nikaona bwana kama kufanya hard lips kuliko kuweka hard lips, basi bwana niimbe mwenyewe tu.
Mm.
Sasa mimi nataka afanye verse au hivyo.
Mm.
Kwa baada kutoka hapo tukua kuna ugomvi na nini. Hayo mambo kuja baadaye ni ushamba gombana mashabiki tu ambao walitengenezwa alafu tena. Kwa hiyo siamini kama eti ilitokea.
Okay.
Kwa kama kuna chuki zingine basi zilipandikizika tena katikati. I mean, trust me, sina tatizo na mtu yote na heshima yake ya yeye kaanza muda mpaka kufika hapa kiukweli namwambiaga watu sometimes tunakaa nyumbani namwambia unaweza kaona kweli inawezekana kwenye kila vitu tukija tukiangalia takwimu mimi nafanya vizuri kweli.
Mm.
Mimi nafanya vizuri najua.
Mm. Mm.
Mkubwa najua.
Mm.
Nimezidi vitu vingi najua.
Mm.
Kwenye mambo tofauti tofauti nakubali kweli najua.
Mm.
Lakini kuna heshima yake nampa kwamba tangia mwanzo mpaka leo kwa maintain status. Kwa sababu alianza kutoka kabla yangu.
Mm.
Kwa ina maana anafanya kazi kubwa ku maintain status. Kuna wakati mwingine tunamwambia wanasemaga unajua alikosea sana kufanya hicho kitu kwa sababu kinavunjia heshima. Nikwambia unaweza kwa kuvunjia heshima lakini huwezi kujua pengine ndo at least kinachomsaidia kuwepo kufanya hivyo. Shaka kwa makini.
Mm. Yeah.
Kwa pengine labda makelele kuonekana tunashindanishwa asingekuwepo, pengine labda watu wasingekuwa na mtazamo kwenye mtazamo huo. So hata kama watu wamtengeneza mazingira ya kushindana na mimi au kufanya nini, I still don't hate. I mean, I take it positive.
Mm.
Yani kabisa, yani
Haya.
Inaweza kuja kutokea ile ya
Uko tayari kufanya naye collab mfano?
mimi nafanya.
Davido na Wizkid.
Eh?
Mimi na kwa nini sifanye nyimbo?
Yaani ikitokea mdau anakwambia mfanye collab wewe na Alikiba.
Mimi nishapiga simu management yake nikakatoa ndio show.
Ehe.
Okay.
Piga muulize hata waambie Hamza, mimi nilipiga simu tutaka ndio show. Nishamwalika kwenye show zangu mimi.
Mm.
Kabla hata za Wasafi Festival, zingine za nishamwalika kwenye show zangu. Mimi sina noma, yani fresh tu. Lakini sasa unajua yani kuna mentality fulani ambayo nafikiri Tanzania lazima tuifute kwamba ili wewe uonekane mkubwa sio kuonekana unagombana na mtu. Yani mimi sina noma yani.
Mm.
Yani mimi fresh afu mimi kila mtu namheshimu kwenye upande wake. Ila mtu akitaka kunivunjia heshima, usitake kubadilisha.
E bana, kama ulivyomsikiliza msanii Diamond Platnumz akiweka wazi kitu ambacho kilipelekea yeye na ALIKIBA kuwa kwenye bifu mpaka siku hii ya leo. Ndo hicho ambacho amekizungumza katika maelezo hayo. Lakini pia turudi kwa DC wa Insta. Kama nilivyokuambia, siku hii ya leo amehojiwa na waandishi wa habari na kulifaa kile ambacho Diamond Platnumz alikizungumza kupitia Wasafi Media ama kupitia masafa ya 88.9 kwenye kipindi cha The Switch. Mara tu baada ya DC wa Insta kuulizwa swali hilo, je, binafsi kitu cha kwanza amemclash msanii Diamond Platnumz na kumpinga vikali ya kwamba alichozungumza siku ya juzi pale Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch kuhusu chanzo cha bifu yake na ALIKIBA ni uongo na kumtaka Diamond Platnumz aseme ukweli. Mwijaku anaweka wazi ya kwamba ye binafsi anafahamu nini kilikuwa ndo chanzo cha ugomvi wake na ALIKIBA. Kwa maelezo ya Mwijaku anadai ya kwamba maelezo ambayo Diamond Platnumz alizungumza siku ya juzi ni maelezo ambayo si sahihi. Anachofahamu yeye ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa yupo studio na rekodi ngoma na ALIKIBA alienda pale KGT Records akamkuta Diamond Platnumz akirekodi ngoma ya Lala Salama, na kisha Diamond Platnumz akamtaka ALIKIBA aweze kuingiza verse, na Diamond Platnumz akakubali, not Diamond Platnumz, ALIKIBA akakubali na akaingiza verse, kitu ambacho kama utakumbuka Diamond Platnumz alidai kwamba ALIKIBA design fulani kama alimgomea hivi kumpa kolabo na akataka tu katika ile ngoma aingize zile sauti za juu au za nyuma. Lakini pia kwa maelezo ya DC wa Insta anadai ya kwamba alichozungumza Diamond ni uongo. Kilichotokea ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kumtaka ALIKIBA aingize verse kwenye ngoma Lala Salama, anadai ya kwamba ALIKIBA aliingiza verse, lakini pia kilichotokea ni kwamba ALIKIBA alimfunika kinomanoma msanii Diamond Platnumz. Na mara tu baada ya ngoma ile kutoka, akakuta kwamba zile verse ambazo ALIKIBA aliingiza zimefutwa na msanii Diamond Platnumz, na kwenye ile ngoma akabaki tu msanii Diamond Platnumz, na hicho ndo kilikuwa chanzo cha ugomvi wao mpaka leo kufika hapa. Na DC anamtaka Diamond Platnumz akihitaji kolabo na ALIKIBA amake sure kwamba anaiachia original version ya ngoma ya Lala Salama ambayo ni Diamond Platnumz featuring ALIKIBA. Hebu kwanza msikilize hapa DC wa Insta akiulizwa kuhusu chanzo cha bifu hiyo ya Diamond Platnumz na ALIKIBA.
Mwijaku, kwa nahisi juzi Diamond alitaja sababu ya ugomvi wake na ALIKIBA, eh? Yes, ni kwamba nahisi uliusikiza vizuri.
Mimi sijausikiza, unaniambia.
Yes, ndio nakwambia ametaja sababu iliyotupelekea kugombana na Ali ni kwamba alikuwa anarekodi hiyo ngoma ambayo umeitaja wewe ya Lala Salama, jamaa akawa anataka kuingiza kama bridge zile, ALIKIBA akakataa kuweka.
Mimi sina muda wa kusikiza vitu vya kipumbavu. Alisema Sio bridge, muongo, mrongo, ni mrongo. Walikutana studio, Ali aliingiza mistari, vesi kaingiza zaidi ya 7, kaziingiza zile vesi. Ali aliua, Ali aliua, alimfunika mwene mwimbo, kafikiria, kaona hapa nikitoa hii na wewe mtoto na kuwaza. Ukifanya mtu naye kolabo, ukiona amekufunika peleka, ni ushindani wa biashara wa kazi. Usianze kutoa uje uvae. Sasa alichofanya kaona kafunikwa, akasema hapana, hichi mimi cha kufanya hapa, akaichukua mistari ya Ali kaimeza, kaimba yeye, kamtoa Ali. Hata Ali, hata mimi singekubali. Hata alikubali, alifunikwa vibaya. Alifunikwa, na nimwambie asitegemee kupata kolabo na Ali kwa kitendo kile alichokifanya. Akitaka aitoe ile Lala Salama, aitoe ile ile first version, ndio Ali atafanya naye kazi. Na nilimwambia Ali usisubutu mpaka aitoe first version ile. Ile aitoe ile ile, kwa sababu bado ipo, aitoe aiachie, ndio sisi tutakubali kufanya naye collab. Hatutafanya collab. Wewe mtu alitaka kubebwa apelekwe mjini, alafu anataka kuleta.
Bana, kama nilivyomsikiliza huyo ndo alikuwa DC wa Insta all the way kutokea hapa nchini Tanzania, Mbeya, ambaye binafsi ama msemaji ambaye binafsi anadai ya kwamba anamiliki degree mbili, anamaanisha ana degree ya Mzumbe University, lakini pia ana degree ya UDSM. Na kama ulivyomsikiliza, hayo ndio alikuwa maelezo kamili ya DC wa Insta kuhusu ugomvi wa Alikiba na msanii Diamond Platnumz. Unatazama gani kuhusu hichi ambacho DC wa Insta amefunguka kupitia waandishi wa habari? Niachie maoni yako hapa chini, amini komenti yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, majina yangu naitwa Chris Official underscore TZ. Unaweza kutufollow kwa jina moja tu, yani Chris Media. Bana, bye bye, see you next time.